Mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu umzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Ni mara nyingi nimekuwa nikijaribu kuwasisitiza watu wengi, vijana wengi wajaribu kuweka akiba. Lakini pia niliweza kufafanua aina mbili za akiba ambazo unatakiwa uweke. Kwanza kuna akiba kwa ajili ya maendeleo. Mbili, kuna akiba kwa ajili ya dharura. Akiba kwa ajili ya maendeleo ni ile akiba ambayo itakuwezesha kuanzisha miradi mbalimbali, kufanya uwekezaji wa aina mbalimbali. Lakini hii akiba kwa ajili ya dharura ni ile akiba ambayo utaweka kwa ajili ya dharura mbalimbali ambazo zitaweza kutokea. Kumbuka, dharura inapotokea haikupi taarifa wala haikutaarifu kwamba tutatokea tarehe ngapi, mwezi wa ngapi au mwaka gani. So cha muhimu ni lazima uwe na akiba kwa ajili ya dharura. Faida zipi ambazo utazipata endapo utakuwa na mfuko kwa ajili ya dharura au utaweka akiba kwa ajili ya dharura? Kwanza kabisa, huo mfuko wa dharura au akiba utakayoweka kwa ajili ya dharura itakusaidia kutumika kama bima pindi utakapopata majanga ya haraka. Kumbuka, mfuko wako wa dharura au akiba yako lazima iwe angalau 10% ya kile kiwango ambacho unakipata kwa mwezi. Yaani 10% ya kile kipato ambacho unakipata kwa mwezi ndicho kiwe akiba yako. Kwa hicho ndicho kitakusaidia pindi utakapopata majanga ya haraka. Hicho kitaweza kukuboost, kitaweza kukupa nguvu pindi utakapopata majanga. Lakini pia faida ya pili ya kuwa na mfuko au akiba kwa ajili ya dharura, itakuwezesha kutatua matatizo kwa wakati. Pindi utakapokuwa na mfuko wa dharura, pindi utakapokuwa na akiba kwa ajili ya dharura, itakuwezesha kutatua matatizo kwa wakati. Hivyo ukishalitatua tatizo lako mapema, utapunguza uwezekano wa tatizo hilo kuwa kubwa. Kumbuka, unapolisolve tatizo lako mapema, unalizuia lisiwe kubwa, lakini ukichelewa kulitatua, tatizo linaweza kuongezeka likawa kubwa zaidi, ambapo linaweza kuletea gharama kubwa sana. Lakini ukilitatua mapema, halitakuwa na gharama kubwa. Kwa ni muhimu sana ukawa na mfuko wa dharura au ukaweka akiba kwa ajili ya dharura. Kumbuka, dharura haikupi taarifa, majanga hayakupi taarifa. Kwa ni muhimu sana uwe na mfuko wa dharura. Mfuko huo utautumia aidha yametokea matatizo ya kifamilia, utachukua hiyo pesa, utaweza kutatua matatizo hayo. Kwa utaweza kudumisha undugu kupitia mfuko huo wa dharura. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Nakuomba uweze kusubscribe channel yetu kwa kupata mambo mengine.